Karibu tena. Licha ya kuwa mlemavu wa kutosikia na kuzungumza, Khadija Issa hajakata tamaa maishani, kwani yeye ni mjasiri amali jasiri. Kadhalika, Khadija anawafunza wasichana wenzake wenye ulemavu kazi ya ususi ili kuwawezesha kujikimu kimaisha badala ya kuwa omba omba mtaani. Niki Gitonga ameandaa makala maalum kuhusu juhudi za binti Khadija.
Unapowasili katika saluni hii mjini, shughuli za kawaida zinaendelea huku kimya kikiwa kimetanda. Mmiliki hapa ni Khadija asiye na uwezo wa kuzungumza wala kusikia, na safari yake ya kuwa mfanyi biashara mahiri na wa kujitegemea haijakuwa rahisi.
Wazazi wangu walitengana, then babangu akaoa bibi wa pili. Huyo bibi wa pili alikuwa anani oppress sana. Babangu akasema anataka kunipeleka shule, but mama kambo akasema hataki niende shule.
Sasa dada huyu anamiliki saluni viungani mwa mji wa Kwale.
Nilikuwa sijapata pesa ya kurent room. Nikatafuta, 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 then nikapata. Nika feel relaxed.
Ama kweli Mola hamwachi mja wake.
Watu wengi wanakuja hapa, napata customers, wana feel vizuri.
Huduma yote ya urembo mimi naja hapa. Na nawapenda kwa sababu kwanza hapa ukija kuhudumiwa, hapa hakuna story.
Khadija pia anawafunza kazi hii ya urembo wasichana wenye changamoto sawia na yake ili waweze kujikimu kimaisha.
Niko na my friends hapa pia nawafundisha, wanajua everything. Mimi nakuwa trained salon na Khadija hapa salon, napata skills different different. So huwa nakuja na volunteer kuwafundisha zile basic science.
Na ningependa kuhimiza wale wengine ambao wako na taaluma yoyote wamesomea waje katika ofisi zetu waweze kuapply ili nao waweze kufaidika kutoka hizi miradi ambayo serikali imetenga.
Bidii ya mchwa ya Khadija licha ya changamoto za kutosikia na kuzungumza inamaanisha kwamba iwapo mja atafanya bidii basi atapata riziki yake ya kila siku licha ya maumbile aliyonayo. Niki Gitonga, runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.